Ya Rabbi shrah li sadri yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehema na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, tunaendelea kukusanyana katika jambo letu kupatiliza kwa nia sadiq, azma qawiya kwa mwezi wetu wa Ramadhani. Kwa hili ni jambo ambalo tujibidiishe sisi kwa sisi kukumbushana, kuambizana, kwa sababu ndio fursa pekee aliyotueleza Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa kusema hadha shahr ummati, yani Ramadhanu shahru ummati. Jana kwa taufiki ya Mwenyezi Mungu tumekuwa tumeanza topiki ya maudhui inayozungumzia maandalizi ya Ramadhan. Tukajaliwa kuzungumza vitu viwili, tukasema katika Ramadhan inatakiwa kwanza tuwe na kitu ta'zizul imani wa tauba, kuipandisha ile imani yetu na kutubia yale yote ambayo tulikuwa tumeteleza teleza, ili tunapoingia ule mwezi tuwe katika utayari kamilifu. Lakini la pili nalo tulisema ni ziadatul ibada, wakati wetu huu sasa uanze kuzidisha kidogo baadhi ya ibada ambazo unazozifanya kama kusoma Qur'ani, kuswali sunna, kutoa sadaqati, wahaluma jarra katika mambo ya khairati, tuzidi kujisogeza sogeza ili tuwe na utayari inapofikia ule mwezi. Jambo la tatu linaloendelea kama tulivyokuwa tukiambiana kwamba katika maandalizi ya Ramadhani yatakuwa at-takhtitu lil a'mali as-salihah, kuweka plani ya kufanya mambo mema pia ni ndani ya huu mwezi, kwamba ukusudie bwana Ramadhani mimi nitafanya 1, 2, 3, kama kwamba mashallah kuna watu washaanza kushughulika katika Ramadhani, nitafanya kheri hii, nitafanya kheri hii. Hii ndio moyo wa mu'min ambayo uliofungamana na mambo ya kheri. Moyo wa mu'min ukifungamana na mambo ya kheri huwa ana plani zile kheri, hakurupuki tu moja kwa moja kuzitekeleza. Kwa hiyo na sisi tunatakiwa kama wad'u khuta mutakamila lilibada fi Ramadhan, tashmulu salah, inaingia swala ndani yake, qira'atul Qur'an ndani yake, adh-dhikr wal awradi ndani yake, as-sadaqa, wa halumma jarra. Al-isti'dad lilmusahamati fi al-a'mal al-khairiyya kullu wa minhum it'amu at-ta'am. Pia na kipindi hichi watu wanakuwa wanaanza kujiandalia hivi. Unaweza ukaenda sehemu ya maeneo usikute zile stock zipo bado, zimesha fanyiwa breakdown kwamba hizi hazitoki tena kwa ajili ya nini, ya mwezi wa Ramadhan, kwa sababu swala la kulisha ndani ya mwezi wa Ramadhan tunajua fadhila yake, au tuseme kiujumla jambo lote la kheri ndani ya Ramadhani tunajua lina impact gani. Hilo ni jambo la tatu, natakiwa mtu ujiandae kabla mwezi wa Ramadhani hujaingia, uwe na plan, uwe na takhtit, uweke khutta kamil kwamba Ramadhani nitafanya 1, 2, 3 katika amali saliha. Usiweke plan katika amali za upuuzi, kama vile sasa unaanza kusafisha karamu ilikuwa muda mrefu haijakaa vizuri, kwa sababu usafishe, si karata zilikuwa mwanzo zinachanika tu siku mbili tu, sasa tutafute zile Concord. Haitakiwi kwa mtu mu'min kufanya maandalizi kama haya. Jambo la nne tujiandalie na Ramadhani ni atadarruju fi dhabti nafs, gradually katika ile self discipline. Uanze mwenyewe kujiweka sasa hivi kidogo kidogo, unajiandaa atadarruj, kwa sababu kitu cha ghafla huwa hakina mafanikio. Hata sheria yetu ilikuwa Mwenyezi Mungu anatushushia amri, mafunzo, maelekezo kwa njia ya tadarruj ya kidogo kidogo mpaka jambo linaisha lote. Kwa hiyo nawe sasa kuanzia sasa uanze kuidhibiti nafsi yako, atadarruj fi dhabti nafs, katika kuidhibiti nafsi yako na hawa zake na matamanio yake, uanze Idhibiti nafsi yako, kama vile kuwa taqlilu ta'am wa sharab, kupunguza kula na kunywa kidogo, na kujiweka mbali an malhiyati. Kuna watu usikiza miziki, si habari saa zote anasikiza habari, atafuti habari maalum, yeye anataka asikize habari tu aonekane na yeye ni mtu wa information katika ulimwengu. Hizi zote zijiweke pembeni, ibtiadu an malhiyati wala adati sayyi'a, na mambo ambayo ya ovyo ovyo. Adati sayyi'a, hamna katika ada mbaya kama vile kuthrati sahar, kuwa mtu umejiwekea mpango wa kukesha, unakesha we, halafu hakuna ulilofanya katika kukesha kwako. Asubuhi au mchana unakuwa na udhaifu wa kutekeleza majambo. Utakuwa ukeshe kwa jambo sawa sawa, au ukeshe kwa jambo ambalo litakusogeza kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Pia tujizuilie na mambo ya israfu katika utekelezaji, so isije ikakuathiri ndani ya mwezi wako nini wa Ramadhani. Kadhalika jambo la kujiandalia pia na Ramadhani ni taalimi al-usra wa tahfizhum. Mara nyingine tunajisahau sisi, tunajiandaa sisi wenyewe, lakini familia zetu pia hatuziweki katika mfumo ambao kwa sasa inakuja Ramadhani, yani ni kupay attention inakuja Ramadhani. Otherwise familia zetu nyingi zinafurahi Ramadhani kwa sababu kuna mabadiliko ya misosi ya ulaji. Sasa haitakiwi iwe uandalizi huo tu, taban sio kwamba ni kitu kibaya, lakini inatakiwa pia umjiandae pale nyumbani kwa kwamba Ramadhani tutafanya vipi, tutafanyaje, tarawih tutaswali vipi, tutaswali vipi qiyam, tutasoma vipi Qur'an pale nyumbani. Inatakiwa sisi tuweke plani kama mazingira, taalimu usra wa tahfizuhum, kwamba nini Ramadhani, kitu gani Ramadhani, na kuwasongeza, kuwatia hamu ili Ramadhani ikija wewe na furaha. Isiye kija Ramadhani inaanza itakuwa hamna game, itakuwa hamna hivi, kwa sababu ile nafsi yake haijakuwa tayari. Itakuwa hakuna kadha kadha, wana baitu mkali, itakuwa kadha. Uwaekee mazingira wahisi kwamba Ramadhani sio kifungo au sio jela, bali ni sehemu ambayo inahitajika watu kutilia muhimu. Jambo la sita ni ihtimam bisiha. Pia siha zetu tuziweke sawa, kwa sababu jambo la kufunga linajulikana linahitaji siha, na ili isije kukuponyoka ile Ramadhani, ukaja hata ukija kulipa kama tulivyoambiwa, hata ufunge siku 1000 lakini bado inakuwa hujafikia katika kutekeleza kile au ile siku moja tu iliyokuwa ndani ya Ramadhani. Kwa hiyo wale watu ambao wanajijua wana amradhul mudmina, wana maradhi endelevu, wajijue kwamba wajiweke siha yao ili Ramadhani wasije wakawa wameikosa, kama vile kumuona tabibu, unafanyaje ushauri kadha, wale ambao wenye mambo kama hayo. Na pia vinywaji hivi jamani, hivi vinywaji sasa tunasema kwa lugha ya Kiarabu mashrubati ghazaia, yani mashrubati ghazia, vinywaji hivi vya gesi gesi, masoda soda, majuisi haya yanaathiri sana afya zetu kiukweli. Sasa kwa hiyo utakuta kwamba ukiwa umekosa ile, unajua kama mwili wako umekuwa na tatizo, kwa sababu yenyewe ni matatizo. Sasa pia tujitahidini mashrubati ghazia tuyaweke pembeni. Kipindi kama hichi yanaathiri siha, hata ukija kufunga mara unahisi unapata hichi na hichi na kinginecho. Haya ndio mambo kwa uchache, na tunayapata vipi mambo kama haya? Tunayapata na hii ndio ilikuwa mfumo wa wanachuoni radhiallahu ta'ala alaihim. Zamani walikuwa wana jambo katika kulea la kutanguliza sana au kushambulia sana kwa aya na hadithi. Walikuwa wakitizama namna gani tutaweza kulea jamii inayotuzunguka. Hilo ndio walikuwa wakiangalia, lakini wanajua wanachokisema ni understanding kutoka kwa nani? Kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mwenyewe Mtume sallallahu alaihi wasallam naye alikuwa ana ada hiyo kwamba ukifika huu mwezi wa Shaaban, kwanza anaanza kutekeleza yeye mwenyewe yale maandalizi ya mwezi huu wa Ramadhan, anajisukuma kwa kufunga, kwa kufanya kheri, na mwisho anakaa na masahaba zake anawaeleza. Maarufu sana hapo hadithi iliyopokelewa na Salmani Katika Ibn Khuzaima ameitoa pia katika sahihi yake, Imam Baihaqi katika sunni yake pia ameieleza kwamba Mtume swalla sallam alikuwa akiuelezea huu mwezi kwa kuambia masahaba zake kwamba umekuja ni mwezi sio mwepesi. Suleiman al-Farisi anaelezea kwamba khatabana sallallahu alaihi wasallam, alitukusanya sisi Mtume sallallahu alaihi wasallam akatolea khutba kuhusu mwezi wa nini, wa Ramadhan. Lakini time gani? Ulipokuwa unakurubia kurubia ule mwezi wa Ramadhan, yani akhir Shaaban ndio alikuwa akifanya Mtume swalla sallam kuwaandaa masahaba wake wanapoingia ndani ya huu mwezi wa Ramadhani wafaidike nao, isiwe tu mujarradi wa kutoka. Na alikuwa akitumia uslubu wa kuwa motivate, kuwahamasisha, kwa sababu wanajua ni watu wenye kheri, siku zote wanafanya kheri, siku zote wanakuwa na mambo mazuri, lakini kwa sababu ya specialization ya mwezi wa Ramadhani anabidi akae Mtume swalla salam awaelekeze maswahaba zake nini cha kufanya. Akawaambia, ayuhan nas, enyi watu, qad adhallakum shahrun adhimun. Adhalla manake ni kitu ambacho kinakuja kwa ukamilifu, alafu kinakuwa kinafunika kila kilichokuwepo. Ndio Mtume akatumia lugha kama hiyo kwamba imewafunikeni nyinyi sasa kwa kuja shahrun adhim, mwezi uliokuwa mkubwa sana wenye utukufu ndani yake. Shahrun mubarak, mwezi uliobaraka, uliobarikiwa. Si kwa miezi mingine haina baraka, lakini kwa sababu ya ile Mwenyezi Mungu alivyojitolea ndani ya mwezi kama huu, Mtume sana anawahamasisha nani? Masahaba katika huo mwezi. Fihi lailatu khairu min alf shahr, ndani yake kuna Lailatul Qadri. Lailatul Qadri ikielezwa habari zake, mashallah tabarakallah. Taka sote watu wasiende nje, wasubirie na kuitafuta Lailatul Qadri kama sote mashehe walimu wanavyoikumbusha na kuieleza, lakini sasa ule uelewa ndiyo tatizo kubwa. Lakini kama unaielewa basi utajitahidi uwe katika hali ya ukaribu mno. Huo mwezi Mtume anaambia masahaba zake, siyamu jaala Allahu ta'ala siyamahu faridhatan, Mwenyezi Mungu amejalia kufunga ndani yake, no option ndani yake, kwamba ni lazima tufunge, kwamba kila aliyokuwa nasiha na kudra aweze kufunga. Maana kuna vitu hivi, siha na kudra. Siha maana yake afya yako mzuri, kudra taqa, uwezo ile capability ya kutekeleza jambo kama hilo unayo. Wa qiyama lailihi tatawuan, na kule kusimama kwake usiku kumependekezwa watu wasimame. Ndio mara nyingi ukaambiwa Ramadhani ni vitu viwili tu, saum na nini na tarawih. Kwa mara nyingi wanachuoni katika ibara zao wanakuambia hivyo, bwana Ramadhani zio bwana saum na tarawih. Sasa kwa umezikosa hizo, kwa sababu vingine vyote vinakuwepo, lakini kwa njia ya kawaida au kwa namna ya mazoea. Sasa lakini kitapokuja Ramadhani kufunga ni lazima. Inapokuja Ramadhani basi kusimama usiku ni jambo lilokokotezwa, sio kama usiku mingine ya kawaida. Wa qiyama lailihi, na kusimama usiku tatawuan, man taqarraba fihi, yeyote mwenye kutenda sasa, yani ametaka kujikurubisha, maana unapotenda khairi unajikurubisha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Akasema man taqarraba fihi bi khaslatin min alkhair, yeyote atakayejikurubisha, maana atakafanya ndani ya mwezi kama huu jambo lolote la khairi, kana kaman adda faridatan fima siwa, anakuwa huyo kama kwamba amefanya jambo la lazima, kwa sababu amefanya khasla khairia, amefanya jambo la kikheri. Huyu anahesabiwa kwamba amefanya jambo la lazima ambalo Mwenyezi Mungu amewataka waja wake walifanye na wametekeleza, wanakuwa wameingia katika taa, na kuingia katika taa ndio jambo la Mwenyezi Mungu alitakalo. Kwa hiyo kule umelazimishwa kitu ukifanya, na umeambiwa kwa njia ya ufaradhi, kwa njia ya wajibu, ukakitekeleza, Mwenyezi Mungu ufurahika na wewe, huwa radhi na wewe, kwa maana kwamba umefanya kitu kinacho nini, taa. Sababu ndio jambo apendalo Mwenyezi Mungu kwa waja wake wote, kumtii na kutomtii, kumuasi, ni jambo alipendalo nani? Iblisi al-lain.
Kwa hiyo ukitekeleza jambo lote la kheri, unakuwa wewe unapata fadhila ya kutekeleza jambo la lazima ambalo malipo yake ni makubwa. Ukajaliwa sasa ndani ya mwezi kama huo, masahaba wanasikiliza kwa umakini. Waman adda faridatan fihi, na yote ambayo aliotekeleza faradhi sasa jambo la lazima ndani ya mwezi kama huu, kana kaman adda 70 faridha fima siwaha, anakuwa ni kama mtu ambaye ametekeleza zile faradhi mara 70, kama amezitekeleza zile faradhi mara 70. Kwa nini? Kwa sababu ya uzito na nafasi ya mwezi wa Ramadhani. Sasa mwezi kama huu, mazuri kama haya yaliyowekwa ndani ya mwezi kama huu, mtu utakiwi kulegalega, utakiwi kudharau katika kujiandaa na kuweka mikakati. Kama vile kwenye mambo yetu ya kawaida tunakuwa hatuko legelege, tunaweka mikakati yetu ili tuweze kufanikiwa katika mambo ya kheri. Na kila mmoja katika mwezi kama huu unaokuja wa Ramadhan anakuwa na nasibu yake. Kuna nasibu ambayo watu watakaotoka saumu yao perfect imekubalika. Kuna nasibu watu watakaotoka riziki yao wameipata kwa namna kamilifu. Kuna nasibu watu watatoka wamesamehewa dhambi zao kwa ukamilifu. Kuna nasibu watu watatoka, kwa maana kila mmoja huu mwezi wa Ramadhani ananufaika. Maana hata mwenyewe Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa anahamasisha pia masahaba wake kuwaambia kwamba mwezi kama huu Mwenyezi Mungu ameupa baraka, yani ni shahrun mubarak, kile tutakachofanya kinabarikiwa. Vipi? Kwa sababu ni shahru sabri, ni mwezi wa kusubiri. Na ni maana sabru hapo ni saumu wenyewe, kwa sababu ile saumu bila subra huwezi ukaitekeleza, bila subra huwezi kuitekeleza, kwa sababu kuna kama unavyosema sabru mara nyingine inagawanyika, sabru litaa wa sabru lilmaasi, yani sabri kwa ajili ya taa na sabri pia kusubiri kwa ajili ya nini? Ya maasi, kuyaacha maasi ndio subra, kutekeleza taa zina ugumu na taabu ndio subra. Kwa hiyo ni nini? Wasabru thawabuhu aljanna, na subra thawabu zake ni nini? Ni peponi. Lazima watu wajiandae na mwezi kama huu kuandaa mazingira ambayo yatakufanya ushawishike kutekeleza huu mwezi kwa namna nzuri. Kisha Mtume sema akawaeleza masahaba zake na kuambia ni mwezi wa kupea attention each other, sio mwezi kujiangalia tu wewe peke yako. Akaambiaje? Wa huwa shahrun muwasa, ni mwezi wa kupumbazana, kufarijiana, ni mwezi wa kuona kwamba ndani yake unaweza mwezio naye akajiona yuko sawa katika hali fulani ambazo alikuwa hawezi kujihisi yupo sawa katika hali nyinginezo. Kwa shahru muwasa, katika kufanya muwasaha unaweza ukajifikiria labda, lakini sasa mimi hali yangu ya kawaida, je, nitaweza kufanya vipi kichache nilicho nacho, inakuwaje? Katika ile firasa ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa masahaba zake, akawaandamizia kwa kuambia hilo kwamba msiwe na hofu nalo, kuona ukiwa mpumbaza mwenzio kwa kumpa kitu au kumfariji, utakuwa na wewe umedhikika kwa hali uliyokuwa nayo. La, akamwambia wa huwa shahrun, na huo mwezi wa Ramadhani shahrun yuzadu fihi rizqul mu'min. Kama una imani sawa sawa, mpe muwasaa mwezio, kwa sababu ndani yake yuzadu rizq, ndani yake huzidishwa riziki, riziki ya ilmu, riziki ya cheo, riziki ya mali, riziki ya nafasi, riziki ya kusogea mbele kiucha Mungu, kwa sababu zote hizi riziki ya mahbubia inda Allah wa inda khalqihi, riziki ya kuwa wewe ni mpenzi mbele ya Mwenyezi Mungu na mbele ya viumbe wake. Shahrun tuzadu fi rizqul mu'min. Kwa hiyo ile muasati bainana isiyo imetupa cheleo kwa kisha Ramadhani na mimi nitakuwa sasa mambo yangu magumu. Ni mwezi wa kukumbazana, mwezi unaona hana wepesi wa kwenda tarawehe, jitahidi kufanya mazingira mwende pamoja. Kwa wale watu wanakaa mbali, wanaosafiri wanakuja kwa pamoja, yani ni general, yani muasaha hapo uliozungumzwa na Mtume sallam ni ile wa kiujumla kwamba masahaba wapeane support wao kwa wao waweze kufunga mwezi wa Ramadhani na kutekeleza ibada ndani ya mwezi wa Ramadhani kwa sura ambayo iliyokuwa madhubuti.
Muawana, isije kwa mwingine anaona dhiki na anaona taabu. Haya, kama ni mwezi unazidishwa riziki vipi ya Rasulullah? Akaendelea kuambia, man fattara fihi saiman, mwenye kumfuturisha mwenye kufunga, kana lahu itqu raqaba, huyu anaandikiwa thawabu za kumwacha mtu huru. Kama unavyoambia Uislamu ndio unakuja kukomboa utumwa, kwa maana umejalia kukomboa utumwa ni ndani ya sheria, haujajalia kwamba ni hisani au labda ni fadhila, ni jambo la kisawasawa limewekwa ndani ya sheria, kwamba mtu ukisacrifice jambo lako ukafanya hichi, wewe bwana thawabu zake unapewa sawasawa, umemwacha mtumwa huru, ambao utumwa hautakiwi katika mazingira ya nini, kwa hiyo ya kibinadamu. Utumwa ni wa mwenyewe tu Allah subhanahu wa ta'ala. Al-ubudiyya lillah, kule kuwa kwamba watu watumwa ni kwa Mwenyezi Mungu tu, ndio sifa aliyoitaka mwenyewe Mwenyezi Mungu kwa nani? Kwa viumbe wake. Sasa ikitokezea mwingine anamwabudisha mwingine, hilo ni jambo ambalo halipo katika sharia. Kwa hiyo mwenye kumfutarisha tu mtu mmoja, na kumfutarisha manake ni kama alivyotuambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, ni kitu chepesi, kwamba kumfutarisha mtu ukajalia hata maji tu, ukaona kimaji chako cha nusu glass ukawa unatoa na mtu akafungulia, basi umepata fadhila. Tende kidogo afungulia, umepata fadhila. Na ndio maana Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa haeki jambo la ugumu ugumu, ili wote sisi tupate kushiriki katika hilo, tupate kushiriki. Hata wale wenzetu wanakuwa mwezi kama huu mashallah, utakuta watu wanaweza kukusanyika kwa pamoja, kwa basi wale wanaoalika alika wenzao wajitahidi, mtu afanyaje, amfutarishe. Ina fadhila kubwa kuliko itaam. Itaam ina fadhila yake, lakini imezidiwa na nini? Iftar. Kumfutarisha mtu na nini? Kumfutarisha ni kile cha kwanza anachoingiza mtu mdomoni ndio umemfutarisha. Ama ile ingine sasa, mashallah, tumbo likawa limeshiba, ile it'am ina nafasi yake pia, unapata fadhila ya kumshibisha. Man ashba ja'ian kana la ma'a rasul sallallahu alaihi wasallam fil janna, mwenye kumshibisha mtu mwenye njaa atakuwa pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam siku ya Kiyama. Kutokana na wakati tutasoma hapa, hadithi ni mrefu katika kuhamasisha mwezi wetu kama huu na kutusogeza ndani ya mwezi wetu kama huu wa Ramadhani. Allah kutufikia inshallah, tutaendelea kuelezana majambo yanayohitajika katika mwezi wetu huu wa Ramadhani, tuwe vipi katika mambo mengineyo, kwamba hata pale manzili nyumbani pia mukhassas lilibada fil manzili, uweke taratibu kama hizo, uweke jedwali khasa kwamba bwana, leo siku ya kwanza tutasali tarawih maamur, leo tutasali tarawih, Mungu amekujalia wepesi, tutasali Kitumbini, leo tutasali tarawih bwana namna hiyo. Mungu amekujalia wepesi, jitahidi kuweka jedwali katika wakati wa ibada, wakati wa kupumzika, wakati wa furaha, kwa sababu Ramadhani siri yake ni kuwa wewe una usafi wa moyo, ndio siri kubwa katika Ramadhani. Usibebe kitu chochote, uwe na ule usafi wa moyo. Na mtu mwenye usafi wa moyo anakuwa Mwenyezi Mungu anamfungulia ile maono, anaona hichi hivi, hichi hivi. Kikubwa zaidi ni familia zetu. Mwenyezi Mungu atujalie tuweze kutekeleza haya tunayokumbushana, na iwe ndio sababu ya kupokea mwezi wetu kwa furaha na wepesi na tauba wa taqwiyatul iman. Tujalie miongoni ambao yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Allahu ta'ala alam. Al-Fatiha. Rahim. Alhamdulillah rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Allahumma sahhil lana ma nurid wa najjina mimma nakhaf bifadlika ya latif ya latif tubina fima nazal innaka latif lam tazal wa tubina wal muslimin. Allahumma yassir umurana ma rahat qulubina wal afiya fi abnana was salama fi dinina dunyana bi rahmatika ya arhamar rahimin. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Allahumma ballighna Ramadan wa waffiqna fihi lis-siyam wal qiyam wa adkhilna al-jannata wan nas niyam bi rahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu alaihi wa sallam ala nabiyina wa sallam, walhamdulillahi rabbil alamin.